Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole anazidi kumpatia sifa kemkem Zari bwana.
Anamsifia shemeji yake yule mzazi mwenzie na Chibu, lazima amsifie, afu ni bosi wake, maana alisema kwamba huwa anamtumia vidola 200, vidola mia ngapi, kwa lazima amsifie. Akiona Zari, hata kama Zari hajafanya kitu chochote, Zari yupo kimya, yeye anaamua tu kumsifia ile hata siku moja waje, yani hata kama Zari wanakuja kumwambia Juma Lokole anafanya hiki na hiki, anakusifia anafanyaje, hata kama hajapost kitu chochote ambacho kinaonyesha ni kitu kipya kwa Zari, lakini Juma Lokole anaamua akijisikia tu acha msifie mdada huyo, anamsifia sana. Kwa hiyo anasimama badala ya Diamond, yani tuseme, yani badala ya Diamond kwa anafanya kumsifia Zari, Juma Lokole anakuwa anafanya kazi ya kumsifia ya kama shemeji yake, si dada yake, si nani.
Okay. Sasa hivi vile anatafuta visa bwana,
Anataka, unajua aliahidiwa kwenda tiketi ya kwenda South.
tiketi.
Kwa lazima aendelee kumsifia, japokuwa yule mwenzie nani Aristotle anasema yule sawa ni mzazi mwenzie na Diamond, lakini umri umeenda. Kwa Diamond atakuwa atafuta kitoto kingine kidogo wewe.
Sasa kama tunavyofahamu kabisa kwamba sasa hivi Zari kawa kimya kwenye mitandao yake kule ya kijamii, naona posti posti sana kivile.
Yeah, of course siku hizi yeah, sio kivile sana.
Sasa Juma Lokole bwana leo kaibuka na picha fulani hivi ambayo Zari kapendeza kweli kweli. Alafu akaja akambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba hakuna mtu asiyependa maisha ya huyo binti. Anaendelea kwa kusema kwamba wengi wanaomchamba huwa wanatafuta followers tu na kujaza comments kwenye peji zao, ila moyoni mwao nafsi zinaungulia. Anasema kwamba nafsi inafanyaje? Inaungulika na kumkubali.
Kwa unamposti.
Kwamba wale ambao wanaenda kwenye peji yake wanamchamba, sometime pia aga wanatafuta followers na kujaza comment mbalimbali, unakuta ni peji za udaku, either Karima Story vile, anamposti Zari alafu na kuanza kumchamba.
Yeah. Okay.
So anasema kwamba sometime aga wanajaza followers, wanatafuta followers pamoja na kujaza comments.
Unaongea mabaya. Of course. Kwa sababu inaonekana uliyemponda ni mtu mkubwa. Yaani sana mtu atokee tu ajitokeze aanze kumtukana Diamond. Au tu yani kazi yake ni kumtukana tu Diamond, si Diamond yuko hivi, Diamond kafanya kile hiki. Kwa maana yake unajiongezea comment za watu ambao wewe wataanza kutukana kulingana na kitu unachomtukana, unamtukana star wao, unamtukana mtu wao. Mwingine labda wanaanza kumtetea, kwa unajaza comment unajiongezea.
Kwa wanaanza kumtetea.
Kuna watu ambao watakubaliana na wewe, wale ambao uliojitoa kujitoa tu fahamu kwamba ni mtukane mtu fulani. Kuna watu ambao wanasapotiana na wewe, utapata followers na utajijazia comment zingine ambazo watakuwa wanakuambia hivi, wewe una akili kweli, unamtukana mtu huyu anakuzidi kila kitu, vitu kama vile. Kwa ndio alichokuwa nakitaka ni kile kwamba ili nipate followers kadhaa, unajua nikijua kwamba nikimtukana mtu huyu kuna watu ambao watakubaliana na mimi na wengine watanipinga, watakuwa nikubalia mimi, watanifollow.
Kumbe ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka. Okay. Watanifollow. Naona huyu hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kwanza anasema kwamba unasaka visa ise mtu wangu kwa nguvu mwaka huu asipokuita. Sijui. Juma Lokole akaja akamwambia kwamba atanikuta mlangoni.
Kwamba asipomuita da, kwa maana atajipeka hela yake mwenyewe.
Atamkuta mlangoni. Alafu akifika anamdai Zari.
Naomba hela, mimi nimekuja mwenyewe.
Sio ni bosi.
Yule si boss lady yule.
Anasema kwamba huyu mama ni mwingi wa kufeki maisha. Anasema kwamba hata sijawahi kuvutiwa naye kabisa. Lakini mimi waga ni mtu ambaye nachukia sana lifestyle yake. Anasema nikifika miaka kama hiyo yake basi nitakuwa tayari nimeshatoka mitandaoni.
Wewe anasema kwa sababu unajua nafasi ya pesa ndio inakusukuma ufanye vile. Ukiwa na pesa,
Akifika miaka kama yake alafu ana pesa, huenda ndo akawa moto mitandaoni kinoma kuliko hata Zari.
ana pesa ndio kawa moto mtandaoni, lakini sasa hivi unasema kwanza sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaja akasema mimi kuanzia sasa hivi naacha maisha ya mtandao. Kwa sababu unajua mitandao kidogo kuna burudani, kuna vitu ukatangaza hata biashara zako mtandaoni ukafanyeje? Labda mtandao, labda sidhani, lakini ila kuna watu ambao wanafanya maamuzi kama anamwambia sasa sitaki Instagram, sitaki Facebook, sitaki Twitter, nataka nianze kuishi maisha yangu mengine. Lakini japokuwa ni sehemu ambayo unaweza kupata taarifa kwa haraka sana. Yaani unajua mtandao wa kijamii sio tu issue ya kuburudika, ila ni sehemu ambayo unajipatia taarifa kwa haraka kwamba kuna kitu kimetokea, ukienda mtandaoni unakuta kweli kipo, unaona.
Kwa haraka.
Kwa hiyo unaweza kusubiri hadi Taifa Habari, lakini watu wa mtandao washaona zamani sana. Taifa Habari unasubiri si saa 2 usiku au saa 1:30, Watu mtandao washaona zamani kwamba kuna kitu kilitokea mchana, wewe unasubiri taarifa habari. Kwa hiyo mtandao kidogo inakupa taarifa, pia inaburudisha.
Mapema. Huyu hapa anasema kwamba huyu ni binti, mbona kashazeeka? Je, sisi vibichi tuseme nini? Sasa kwamba yani huyu bibi ashukuru tu edit pamoja na snap, bila hivyo tungekimbiana humu. Hivi hivi kujiedit na mwanamke unapiga huko Snapchat kidogo inakurejesha kwenye kasura fulani hivi eti.
Kama snap ndo kidogo inatupoteza watu. Kuna mtu unajua anaweza kawa anajisnap afu kwa sababu ni bonge la dem, kumbe mtu ukikutana naye live usema ndo wewe.
Ukikutana naye live unakimbia.
Sema yeye, yani kwa sababu kuna wengine picha zao zote anapiga ni Snapchat, kila kitu chake yani lazima asipo edit ni snap. Hivyo kwa unaweza kusema kama ni bonge la dem. Utakuwa mwambie nitumie picha yako ukiwa unaamka asubuhi. Yaani ile asubuhi kabisa nikuone uzuri wako ukoje.
Unakimbia.
Unakimbia unasema wewe sio mtu wewe. Hebu pita hivi kabisa kwanza leo mfuta namba yangu. Maana ni demu anatisha. Kwa hiyo hizi simu sometimes zinawasaidia madada ambao kidogo wana sura kama zetu za kiume. Wanajiweka wanakuwa soft zaidi, wanaonekana ni wabichi, kumbe ni madada ambao yani wameshakomaa, wameshaiva kabisa.
Wameiva. Wameshaiva. Mwingine anasema kwamba nampenda na waga anavutiwa vitu vingi sana kwake. Hakuna nafasi kabisa ya chuki. Wale wote ambao wanamchukia ni wivu tu. Kwa sasa kwamba Juma, unajua siku zote mtu mwenye njaa anakuwaga na hasira fulani hivi, yaani waga hazichezi mbali. Sasa bongo njaa nyingi mno.
Okay.
Ni mtu mwenye njaa hasira aga na hasira sana eh?
Kidogo tu anachukia, kidogo tu anakwambia vipi, anawaka juu kwa sababu ya njaa zinamsumbua. Lakini mtu ukiwa boss, ukiwa na pesa,
Sema mtu ambaye ana njaa alafu akawahi kupaniki ni yule ambaye anajua yeye ana njaa alafu wewe unayemuuliza umeshiba.
umeshiba, unaonyesha kama unamkejeli, unaonyesha dharau mimi. Kwa hiyo ndio maana ukuta mtu ana panic, anakuja juu, anafanyaje, mnajibizana vibaya. Kwa watu wanaomchukia Zari ni watu wenye njaa. Maana yake ndio hiyo, yani kwamba hata yeye mwenyewe waga anapenda kusema kama hivi, mtu anayenichukia mimi ni wale watu ambao ni mashemeji ambao unakuta anawazidi kwa kila kitu. Yaani njaa nyingi, hamna hela, hamna nini, kazi yenu ni kuongea tu watu.
Njaa nyingi.
Kwa hiyo ukiwa na hela huwezi kumuongea mtu mwenzio.
Kweli. Kwa sasa kwamba Ajuza huyo ana ubinti gani sasa? Hivi Ajuza maana yake si binti kikongwe.
Ni bibi, ni bibi mzee.
Nilikuwa nasema binti kikongwe.
Ni yule ni mwanamke ambaye kazeeka.
Okay. Kwa sasa kwamba kwa hiyo ule wakati ukimchamba ulijua vizuri ni kiboko, kwamba ulijua vizuri ni kiboko, ila roho ilikuwaga na kuungulika, au sio? Kwamba kipindi kile ambapo Juma Lokole anamchamba alijua vizuri kwamba ni kiboko yake, lakini ndio hivyo alikuwa anajitoa nani.
Alikuwa roho inamuungulika. Kwa maana yake na yeye alikuwa kwa watu ambao walikuwa wanamchamba. Kwa sababu Yesu kasema wanaomchamba Zari wote si wana nini nini. Kwa na yeye kipindi kile anamchamba na yeye roho yake ilikuwa inaungulika, anamchamba tu, lakini sema da, lakini hapa naongea huyu mwanamke ni kiboko.
Anasema kwamba sasa huyu ni binti au ni mama? Binti mwisho ni miaka 25, kuanzia 26 mpaka 30 ni mdada, kuanzia 31 hadi kuendelea ni jimama. Anasema hivyo ndo takwimu inasema
Da, takwimu zake
kwamba kuanzia 18 hadi 25 ni
ni ndo binti.
binti, alafu kuanzia 26 hadi 30 mdada, 31 mpaka 45 huo umezaa au haujazaa?
Alafu kuanzia ni mdada. Okay? Jimama. Huyo anaitwa jimama. Je, mabibi kwa sababu kasema 31 mpaka kuendelea.
Maana yake bibi si kuanzia 45.
Okay, unaweza kuwa bibi. Kwa hapa Zari yeye ni mama.
Kuna wengine mabibi wana miaka 25.
Ya, watu mtu anapata mjukuu bado mdogo sana. Of course kabisa. Hiyo ipo.
Hiyo ipo eh? Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.